Sawa.
We dadi. Dadi.
Wewe usijifanye usikii.
Dadi, siku hizi ukuji nyumbani eh?
Yamejileta.
Dadi yako nani?
Yamejileta.
Huyo.
Mchango. Muangalie vile alivyo kwanza ndio useme
Yamejileta. Usiniambie nimwangalie vile alivyo.
Mchango. Hebu achana.
Yamejileta.
Wewe nani amekutuma hapa wewe?
Haya, Hebu usijifanye unapiga kelele hapa ili ujue.
Ile ulininunulia hizi.
Mchango mimi simjui.
Sikiza, usiniambie hatuchagui tomato mpaka haya maneno yajulikane.
Tuchague tomato,
Dadi eh.
Tumetoka kucheza.
Wewe dadi yako nani wewe?
Hebu usinishike, aniachane nayo kazi gani? Wamjua?
Baba.
Wamjua? Musa alikuwa hajamdanganya akiniambia uko na mtoto nje.
Baba.
Tena usiniite mke wako.
Fanya unipatie shilingi hizi. Shilingi 6. Angalia.
Usijifanye umwelewi, msikize. Wajua lugha yenye wewe mwelewana.
Baba, nje hapa.
Wewe babako nani wewe? Babako nani?
Kwa hivyo wewe mwenda wazimu. Watu wote hawa.
Muangalie
Nakuuliza watu wote hawa mbona kuwapata kitu cha baba? Hebu usinishike nitakuzabazaba makofi. Usinishike pia wewe.
Yeah.
Wewe unajua umeniambia.
This one.
Mimi wanijua mimi. Mimi wanijua mimi.
Nakuuliza ni nani?
Huyu simjui mke wangu.
Shangazi aliniambia baba yako ana ndevu nyeusi, kofia nyeusi, macho meusi.
Wewe nitakuchafua sisi, hebu toka.
Usimfukuze. Mwache azungumze kila
Mke wangu, mbona umwamini yeye ushinda kuniamini mimi?
Usinishike mjinga wewe.
Mke wangu mimi huyu simjui, kwa nini umwamini yeye?
Usinisumbue.
Wewe. Wewe unatafuta nini wewe?
Naona haya meno hapa, babangu aliniambia hana monya kama wa hivi. Wa.
Wewe mimi babako.
Mpatie pesa nunue peremende. Toba! Kumbe amefanana na babangu yule wewe. Mamangu hakuniambia babangu ni nani.
Kumekucha, kumekucha.
Mchambao. Ngala shangazi ono. Shangwata. Mshangazi. Mshangwata. Mshangazi.
Kumekucha, kumekucha.
Mchambao.
Kwa nini kuniita mshangato?
Mimi sikuiti shangazwa mama, mimi hukuita mamangu, nitaka kukualika gemu. Kuna gemu Rashid Abdalla Super Cup kesho. Kesho ngemu ya kukatwa na shoka ukwambia. Mama Bandari huteza na Fayazi si ya kuita nshangwa sababu yake bwana Madhi. Su Serani Sport pale metiwa mbao, lakini ukwambia kuna Bandari na Fayazi kesho. Mpira saa 9 Rashid Abdalla.
Twasikia njaa, utuonee huruma tulikotoka huko mpaka hapa, hata kusema kuna kijisima pale na samaki.
Kwa taarifa yenu, uwe Somali tena wewe ndio mjuaji hapa, hali nchu mpaka fume hili kuchi. Tena wewe wako 10 nawe 10, mfume makuchi ndio mpate kula.
Mifi utulia. Mimi kakako aliniambia huko kwao kuna housemaid wa kufanya hizi kazi zote. Mimi mwanzo sijakuja kufuma makuchi.
Ameniambia tunaenda Lamu, kila kitu iko pahali yake, unachukua vitu yako. Mbona sasa wewe
Alivatena shere, hana vichwa na chochote.
Haya, hana vichwa na chochote. Kuna kabati langu na kitanda mimi ninafuata. Maana aliniambia nitengenezea kabati na kitanda, nakuja kufuata sisi turudi zetu Mombasa tena na utatupatia.
Atanteke. Ndivyo alivyokuambia kutele na shere. Basi kwa taarifa yenu kama mnataka kula ndani mashishie ketini. Mfumo makuchi tena ndo hapa. Keti hapa. Keti. Haraka keti.
Hapana, wewe ndio umeolewa umepata bwana huku, mimi nimekuleta wewe.
Wewe ulisema una AK47 naye fanya mambo.
Naleta huku nimepata wapi huku Lamu naleta.
Wewe si wataka kula ama hutaki kula?
Nataka.
Haya, keti ufume makuchi ndo na salama. 10 ukimaliza na soma le na shika yake 10.
Mimi sijaolewa huku.
Utaipanga.
Naleta wewe,
Ika, no magu. No magu.
Kama huyu kumbe
No magu. No magu. No magu. Ndio mtaniiba kuma mimi buru kenge ama buru pavao na yonda. Uyambo mwana nteni. Shika. Utafuma makuchi ama hamufumi.
Haya.
Lala.
Lakini usinipige kwa nguvu, pole pole. Sasa onesha meno tu nipige jikonde la nguvu.
Ni mkono gani?
Ni mkono huu wa kulia huu.
Aya. Usiniumize.
Nakupiga pole pole, si ndio?
Aiyo.
Wewe. Mna nini?
Mwambie huyo hapo ashakuja.
Mwambie.
Tulikuwa tunacheza hapa, kuna mchezo mzuri tu wa kujifurahisha.
Umepika tayari?
Nakuwa tumalizia alafu ndo.
Wamalizia nini? Nini wamalizia?
Angalia Mlamu, usiwe na
We, songei na wewe. Songei na nakutia kofi sasa hivi.
Nishanyamaza.
Ungejua ulivyonisinya hapa kwenye nyumba hata usingeongea wewe. Pumbavu wewe. Yaani wewe badala upike wacheza mchezo.
Nitapika kuwa.
Tutaangalia, twakuomba tu, ni mchezo kidogo lakini lazima mtu afurahi. Njoo tucheze.
Yaani mimi niache shughuli zangu nije nicheze mambo ya kipumbavu na wewe?
Zuu mwambie basi njoo tucheze ama Mlamu naye. Si mimi wanafanya kazi venye wanataka.
Hebu Zuu toka hapo nenda ukapike tafadhali. Tusije tukakosana kabisa.
Nitapika.
Si ni mchezo tu kidogo.
Mchezo wa nini? Ehe, mchezo wa nini?
Kuna mchezo mtu wainama hivi, alafu wapiga konde, alafu wasema kama ni huyo ama wewe ukiota sema ni huyo.
Kwa hiyo wainama.
Mi kama kuinama hivi alafu akinipiga, nasema kama ni huyo ama ni wewe. Ukipata mwingine wainama. Ukikosa huo mwingine waendelea hivyo hivyo kupiga.
Oh, basi kama ni hivyo ni mchezo mzuri huo.
Ndijua tu ataupenda. Mchezo wetu wa Mombasa, achana na
wa Mombasa? Wafanyaje?
Wainama, alafu mtu wa kupiga konde. Alafu asema kama mimi nimekupiga ama Nzuu.
Oh, basi ni rahisi huo. Basi ni rahisi huo Mlamu. Haya, inama.
Sasa wewe unkuja sasa tayari niname mimi hapa. Tuanza wewe tukufundisha.
Sasa naanza mimi vipi, si uanze wewe?
Wewe bado ni mgeni kwenye game. Inama tukupige alafu utasema.
Alafu unasema nani wewe ama ni wewe?
Ukipata alafu Usifunga macho.
haya, sawa, sawa. Wafunga macho, haya.
Haya. Sema usituangalie hivi.
Mlamu. Ni wewe ama Zuu?
Chagua, so useme hivyo afa uchague. Ni huyu basi.
Nzuu.
Mimi hapa unkosa. Inama tena. Funga macho.
Nimefunga macho. Mlamu, ni wewe?
Ni Zuu.
Eh?
Ni Zuu.
Haya.
Basi mimi bado
Si tutaendelea, mbona hasira jomba?
Huyo Babji huyo.
Unkosa. Ni huyo hapa, ni huyo.
Haya, mwisho.
Ni huyu. Ni huyu.
Bado.
Mchezo una raha. Unkosa jomba.
Lala.
Ni huyo hapa.
Wewe, hebu chezeni wenyewe basi.
Njoo, mbona hasira? Endelea tu.
Huyu.
Anshikwa sasa, sasa umpata, ona hapo.
Ni huyu.
Uko sawa.
Haya, msiniumize.
Tukupige sana.
Haumizwi.
Pole pole, funga macho.
Ai. Babji.
Si ungesema tu ni huyu. Haya, sawa, mimi. Na msinipige na nguvu. Kama Mtu ana chuki na mtu, weka kando.
Mlamu.
Haya.
Wafunga macho?
Nafunga, si ndio?
Zuu, una huruma wewe, haki ya Mungu,
Zuu ndo nipiga konde lote hilo. Zuu nipiga konde lote, wewe inama.
Ukose, ukose.
Zuu.
Inama.
Ni Zuu.
Ni mimi Mlamu.
Angalia pole pole, ni mtaniua.
Haya, funga macho.
Funga macho Mlamu. Sasa mbona ufungi jamani?
Nafunga. Ai.
Mchezo utaniua, mchezo utaniua sasa. Wewe hapo.
Ah, Mlamu mbona wakosa Mlamu? Hujui makofi ya mpenzi wako pia jamani. Mlamu utaweza kweli kuishi huku kweli?
Ni kuna mchezo mwanchezea nyinyi.
Ah, Mlamu, kulisikia kofi la mahaba dadangu ankugusa kabisa.
Sio no nipiga. Sawa.
Wajua Mlamu afungi macho.
Nafunga si macho yangu haya nimeweka mkono.
Wajua afungi macho huyu Mlamu. Mimi nishamuona mambo yake huyu. Si mfungaji wa macho huyu.
Nishafunga.
Zuu,
Angalia sichezi mchezo
Zuu, kuwa mtaratibu basi dada yangu.
Mtaratibu gani na wewe hapa sichezi.
Mlamu, Mlamu tulia basi. Ambapo umeniita wewe.
Usinishike niache.
Mlamu si umeniita jamani.
Kunivunja mgongo nyinyi hamna nia nyingine.
Ah, Mlamu tucheze ya mwisho.
Huu mchezo ushaisha,
Zuu basi nani? Basi Zuu tucheze ya mwisho.
Sitaki, sichezi. Basi.
Ya mwisho.
Nenda ukapike.
Mchezo wa Mombasa huu Mlamu, lakini mchezo wa Mombasa ni mzuri Mlamu.
Mzuri gani mara kuniua?
Mlamu. Zuu, usimpige hivyo basi. Hatucheze mara mwisho hawakugusi.
Sitaki, sitaki, sichezi tena mimi basi.
Mlamu, Zuu, nani Mlamu basi waharibu mchezo na wewe ndio wewe ndio umekuja na mchezo
Waharibu mchezo,
wewe. Gani? Sitaki.
Wewe ndio umekuja na mchezo wewe.
Sitaki sasa, sitaki. Hamjui lolote mimi.
Hebu enuka ukapike kule, enuka ukapike kule. Hamjui lolote kitu gani? Siku nyingine uniite tena na upumbavu wako. Ulete mchezo wewe mwenyewe alafu kushinde bwana. Wewe ndio umesema tucheze hapa.
Si basi mchezo unkwisha, si basi kwani mimi ninasema.
Wewe ndio umesema ni mchezo wa Mombasa huu.
Haya, umeisha. Kila mtu atafute maisha yake afanye sasa.
Twenzetu, twenzetu, achana naye hapo.
Bujra, nimekuita hapa. Najua sasa yuko kwenye process za kunioa. Ushakuja nyumbani, ushajitambulisha. Sasa nilikuwa nakuomba kama unataka kunioa mimi, unioe mimi, lakini pia umuoe rafiki yangu Halima kama mke wako mdogo. Kwa sababu mimi wanaume nawajua, utanioa mimi alafu kesho na kesho kutwa utataka kuongeza mwanamke mwingine, utaenda ukatafute mtu huko nje ambaye simjui, tabia zangu mimi na yeye hatujuani, hatuendani, labda yeye aje ni mjeuri, labda ni mtu ambaye hanipendi. Na wakati huu rafiki yangu yuko huyu kama dadangu, tuwajuana, tuwapendana, tuwashibana. So nilikuwa nakuomba kama utanioa mimi, umuoe na huu rafiki yangu awe kama mke wako mdogo.
Hivyo vile mwenzangu amekwambia, nimeridhia. Nataka harusi yetu ifanywe siku moja, tuvae same dress, tufanywe same makeup, yani same time, tukae pamoja, kila kitu bora, kila pale uenda na sisi, utuache, utubague, kila kitu atupatia same. Sisi hatuna shida,
Maana sisi ni watu ambao tunapendana sana. Yeah.
Ah, baba, basi na chapati baba.
Ah.
Mashallah, unga hunu hodari bwana. Unga laini.
Huwa laini.
Laini baba. Siche bake mbaramadi usiche. Bake mbaramadi usiche. Takula chapati utaogelea uvuke.
Mimi mwanangu, mimi natoka kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ukipika chakula usipike chakula kingi. Pika chakula cha wastani kinachowatosha. Sawa?
Sawa mama.
Mimi na wewe tunaona baadaye.
Aya, sawa.
Mama.
Wewe mwanangu.
Samahani, na mazungumzo na wewe kidogo.
Sawa mwanangu, nakuja, nisubirie sebuleni.
Ah, sawa.
Haya. Mima, nadhani umenielewa.
Aya, sawa.
Haya, baadaye.
Haya.
Mama, Nashukuru kwa kuja kunisikiliza mwanao.
Be mwanangu,
Kuna jambo linanitafuna sana ndani ya moyo wangu.
Jambo gani hilo?
Kila siku nataka nikuambie, lakini sijui nianzie wapi.
Kwani umegombana na kaka yako?
Hapana mama. Kiukweli mama, mimi nampenda sana Mima.
Eh? Wampenda Mima?
Tena nampenda kutoka moyoni.
Ah. Kweli mwacheni Mungu aitwe Mungu. Yaani sijai kufikiria kwa mwanangu atakuja kuniambia maneno kama haya. Ah, nimefurahi sana kusikia hivyo.
Yaani kama kuna uwezekano mama, hata kumuoa mimi namuoa. Tena naomba mama, ili jambo ulifanyie haraka kwa wepesi.
Usijali mwanangu. Kuhusu hili sala lazima nitalifanyia haraka. Na mimi sitokaa nayo haya maneno. Lazima nimfikishie taarifa baba yako.
Sawa mama, wewe mfikishie tu.
Haya mwanangu. Mimi natoka.
Haya mama, baadaye.
Haya.
Ewa, madam. Madam, kwanza mnasemanga salamu nani?
Waria mahawai. Unataka nini? Ni nini unaniongelesha na nisimamisha wewe?
Sasa sikiliza bwana, wewe kumbe ni ndugu yake Ambunduru, kwa sababu wewe na Ambunduru mnaongea tu kitu moja.
Kwa hiyo nataka aje kama mimi ni Abduru?
Sasa sikiliza, mimi Ambunduru mimi namdai. Kama sivyo stop streaming na kuoa wewe tumalizane kandeni ketu.
Wewe unaota ama ni nini shida? Bado uko kwa usingizi? Ama ota ama?
Kwa hivyo madam, mimi niko kwenye usingizi na sio naongea na wewe unaongea madam. Unafaa unisikilize. Sasa sikiliza, tunafunga ndoa me and you.
Naona wewe bahali umetoka huko sijui ni Meru ama ni wapi, ulipita kwa Wakamba wa kuroga. Hiyo kichwa yako haiko sawa.
Au sio mse?
Dokoni kabisa wewe.
Kwa hivyo mimi unaniita nani?
Dokoni.
Mimi wewe nitakutandika bwana.
Hebu ngoja nikuulize, hiyo deni yako unadai pesa ngapi wewe?
Ninadai 10,000, kwani si pesa?
Bismillah, wewe unadai mtu 10,000, unataka mimi niolewe na 10,000?
Wewe na bismillah zako mimi sitaki kusikia. Nimekwambia 10,000 yangu mimi I want to marry you.
Wewe bure kabisa. Mimi niko na mzee, unataka aje kunioa?
Hata kama uko na mzee bwana, sinakuwa mzee wa mbili hata ni
Na wacha niite bwana yangu uone ile wewe
Muite hata yeye anakuelekea mikono.
Maana wacha niite mzee wangu.
Muite hata yeye, kwani jokes nini?
Nadhani ni jokes. Mane. Kwani ameenda wapi huyu mtu? Wewe kuja haraka haraka, sikiliza hiki kimutu kinaongelesha nini mimi?
Nakupelekea mikono wewe na bwana yako.
Sikia huyu mtu anadai sijui nani Abdul nani pesa, anataka mimi nikuwe bibi yake. Anadai 10,000.
Nani bwana, sasa kuharibu urafiki bwana. Mimi nimesema nini?
Huyu ni mzee yangu, mimi niko na bwana.
Kuna tatizo gani?
Anataka kunioa mimi na mimi niko na bwana.
Nani Wapi bwana?
Wewe unataka kumuoa?
Wewe sasa hata wewe ukiangalia naweza kuoa kwa usuli ulionao. Seriously.
Wewe wallahi amerogwa huyu mtu.
Imekuwaje tena?
Ama kuja hapa anasema anadai Abdul pesa. Juu ya kumalizana, yes, juu ya kumalizana anasema anataka kuoa mimi.
Yule ndugu yako? Unamdai Abdul?
Munduli na mundai, lakini huyu kumuoa hiyo story sijui bwana. I don't know.
Yangu achana, wewe anachanganyikiwa.
Wewe uko sawa Burukenge wewe?
Angalia bro, usikaribie mke wangu.
Haki ya Mungu hii ni dokoni ya mwisho.
Wewe kama ni Mkamba, huku ni coast. Ushaelewa?
Si Mkamba ni Meru kabisa hii.
Tutapambana vibaya.
Mtu ya kukula nini umekula makoka mingi kichwa ikaribika.
Kama ni Meru Huyu ni mke wangu. Don't come close to my wife, please.
Sasa sikiliza, tusaanza kuongelezana na visungu.
Toka hapa.
Eh?
Nyoka kiwete.
Tusaanza kuongelezana visungu ama nikupelekee mikono?
Sawa.
Ha?
Yaani uuliza mikono hapa?
Kaisi. Enda wewe mwenyewe hata una kitu bwana. Mimi na uhakika hata una pesa.